Wagwan, wagwan, wagwan tuwangu, welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu. Manu Reports. You are number one young football reporter.
And me go by the name Amana Kudos himself.
Na ndakishinda nikikuuliza unaendanga wapi?
Ayo.
Mana kudu, I go by the name.
Anyway.
Where are you going? And this is Home
Wacheni bana.
Ground.
Podcast. Home Ground Podcast.
Homeground Podcast. Na kama utujui, but we are to inform you all about football.
Achana na ball. Acha tukupeleke haya nini?
Shabana.
And when the final whistle is blown, that's where we start the match, manze.
We start. Wewe unataka kutupeleka mbali sana na Nairobi.
Yeah?
Hatujaenda bado El Gusii Stadium.
Mimi niko na swali tukianza leo ni sisi tu kuna vitu mingi.
Leo ni mafogodhanio leo. Leo tunazipiga vile zinakaa.
Leo tunataka kukuje Kimangoto. And I think if it is not the last time, Manu, tutaongelelea match fixing mara ngapi?
Yeah. My match fixing is destroying our football.
Mtu wangu, tutaongelelea match fixing mara ngapi Kenya?
But okay, tumeona goalkeeper wa Muhoroni Youth has been banned, ni banned by FIFA, and also the FKF have agreed with that.
Hey.
However, guys, how do you feel about that? Starting with you, Dan.
Mimi one kwanza, me I don't know when tutaacha kuongelea match fixing because I'm getting tired of these things. Aya, kitu yenye nao inanishinda ni kwa sababu hizi cases zimekuwa mingi, shida iko wapi?
Yeah, that's true.
Na kama kuna shida inaweza tatuliwa aje? Na mimi kulingana na mimi, I feel shida ni pesa tu, shida ni do.
Yeah, it's true. Shida ni pesa. Yeah.
So ni kama labda players wa earn enough kwa sababu hii hawapati do enough.
Yeah, I want enough for real it. Yeah.
So ukipata ka side hustle, acha tuite side hustle,
Wanapata up to peanuts. Yeah.
unaamua kuanguka nayo.
Yeah.
Hawezi ita kitu mbaya manze Saida Hustle.
Yeah.
Nini?
Na Kudus, what?
Side hustle hata kuuza ni nini side hustle?
Usiite bana. Hakuna. Awachana ukora. Kama ni ukora ni ukora. Mimi naweza sema kuna mtu hata aliuliza kama hiyo iko NSL.
Na sasa zenye ziko huko okay.
Sasa ziko juu. Kama watu wanafuatilia NSL. Sasa Premier League.
Okay. Okay. Na so kama hiyo ni NSL na Premier League, because tumeona NSL na Premier League allegations zimeraisiwa that teams za huko zina na maplayers wanafanya hiyo match fixing. What about Division 2, Division 1, regionals?
Sasa acha nikupe duru za guesswork. Unconfirmed information, duru za guesswork zinasema ya kwamba if you want to climb to the next tier, for example, uko Div 2 unataka kupanda Div 1, uko Div 1 unataka kupanda NSL, before ligi ianze, duru za guesswork, unapaswa kuwa na budget.
Yeah. Yeah. You as a team ama as a player.
Budget. You as a team unafaa kuwa na budget ya
Kusukuma.
wachana na budget ya kutravel, achana na budget ya sijui ya nini. Unafaa kuwa na budget ya results. Unangam budget yako ya kujua vile utakuwa unacheza na ma teams na ma players na marefa.
Ah, nimeget. Nimeget. Like, yeah. Ama FIFAs.
Uko tu na ka budget kaku make sure juu hizo duru za guesswork bado zinasema ya kwamba
Ah, okay. Ka budget kako. Yeah, I know. Yeah. Hakuna.
hakuna timu imeipanda bila kupitia hiyo style.
Kama hajapiga hiyo kitu. Okay. Hatuja mention team.
So ni kama ni culture, hatuja mention team.
Hatuja mention team.
So sijui ni timu gani yako ilipanda. Mimi sio hata timu ilipanda.
Before Kudus nilikuwa nimekata. Ulikuwa una explain mambo ya match fixing.
Oh, mambo ya okay.
Yeah.
Kwanza nilikuwa nasikia kwanza hiyo Muhoroni. Nilikuwa na yaani Muhoroni nilikuwa nasikia hata mimi ni nduru.
Yeah.
Si ati niko sure.
Nduru za guesswork.
Ni nduru za guesswork.
Allegedly.
Guesswork.
Muhoroni ilikuwa Muhoroni alafu ikabaniwa.
Okay.
The same same allegations. Ikaenda ikaitwa Wazito. Wazito ikauziwa ni mzungu ama ilikuwa nani?
Oh.
Mlami.
Lami.
Management moja safi.
Wazito ikai Muhoroni ikanunuliwa na mtu mwingine.
Ikaisha. Tuambie ni nani alinunua.
Ule wa timu ya kwanza. Ule wa timu ya kwanza ile Muhoroni ile ya kwanza.
Ile Wazito.
Wako saa hii.
Ile Wazito.
Ile yenye ilifukuzwa.
Achana Wazito, ile Muhoroni ya kwanza ile.
Oh, Muhoroni before Wazito.
Before Wazito ilikuwa Muhoroni, hiyo Muhoroni ikabaniwa. Sasa huyo jamaa akauzia Wazito.
Okay.
Si ndio? Sasa Muhoroni ikanunua mtu mwingine, alafu sasa ule jamaa wa kwanza akanunua.
Okay. Ni nani alikuwa?
Sasa ndio sasa ni kama hizi
Okay. Ni nani okay.
ilikuwa inasemekana inakuja hivyo.
Ni nani alikuwa chairman wa nani chairman wa Muhoroni saizi?
Mimi simjui jina.
Ni nani?
Simkumbuki.
Ni Shimanyula.
Hapana, Shimanyula ni wa nini?
Ah, si Shimanyula ni wa Kakamega.
Kakamega.
Adagal, anaitwa Adagal.
Kitu kaa hiyo. Basi ni kitu kaa hiyo.
Au.
Lazima nitafute hiyo. So hapo kuna nini? Uko na Facebook?
Niko nayo.
Hebu angalia hapo nani nini, angalia chairman wa Muhoroni. Because like even kuna allegations that there's someone who kuna post yenye nimepost hapo ya like tala nini inaitwaje? Inaitwa Wazito. Nimeona match fixing zao wakuwa the Kariobangi Sharks, Talanta na other teams. And what you're talking about. Kwa hivyo hapa okay, wameban and hii Wazito ilikuwa under the same person who is the under the same person mwenye ako Muhoroni sasa hivi. And sasa hizi Muhoroni wamebaniwa, wamepelekwa, wamerelegate into Division 1, guys, don't forget about that.
Wanaenda huko nini? Wapelekwe ukulima.
Okay, guys, relaxing kwanza. Why ban the whole team? Well, there's somebody or someone kama ni umepatikana na hii allegation, kama is a group of players, wachukueni wote wasukumwe, wabaniwe.
Ah, mi hata mimi.
Na najua unaweza piga deal, na unaweza nini inaitwaje? MR.DEE Africa inaweza kuwa inakulipa na mimi sijui inakulipa ngapi na YouTube. I don't know, but tunapiga deal. Kudus inaweza kuwa ajui, but si wawili tunajua, unaona? So like awezi ukiamua let's say ikuwe a bad project, inastahili chukuliwe Manu na Dan watolewe, Kudus abaki.
Alafu kutusabaki. Sasa
Sikia, so if the player, the goalkeeper mwenye amefanya hivyo na madefenders wake, because I believe there must be players who have been involved with that match fixing, wachukuliwe wote wakatwe.
yeah.
Na isikuwe like akusikuwe na any sijui ati kipendeleo, sijui ati yes, sijui the player hata bro, you are thinking you are like you know the FIFA rules that Australia nini ufanye kitu, una destroy your football.
Leave alone hata fixing.
So like kama ni the chairman of nini ndio amefanya hiyo blunder yote, I'm not saying ni kama if alleged, if is the one atolewe,
Okay.
Hata sema tu hata
Sasa mimi Manu,
apigwe ban,
zimeokaa the same time, kwa nini akiwa tu mwenyewe tu?
sasa shida ni
because you're looking at the facts. Ilifanyika Wazito, ilifanyika ile Muhoroni nyingine, imefanyika hii Muhoroni tena, you know?
Manu hii sasa I think hata shida kubwa ni the fact that huyu mtu alipatikana na makosa na akarudi, wakamkubalisha kurudi. But me I think kuban team yote it was necessary.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Why?
Labda players hata wengine ni innocent. Of course kuna players innocent kwa hiyo team, si ndio?
Okay. Yeah, there must be.
Kuna wenye wame lose. But what if hizi deals zinafanywa na hawa si wako hapa juu, chairman?
Sasa ndio nakwambia.
Sasa unajua ukiban chairman nani anasota?
Moses Adagala is the chairman of Muhoroni Youth.
Huyo.
So ukiwa sometimes kuwa chairman ni quote and quote kuwa owner wa hiyo team.
Yeah.
Hiyo team ni yako. So ukitolewa kwa hii team, hii team inabaki kistruggle. Na labda ndio njia za hawa machairman kutafuta do.
How sure are you? How sure are you there's someone who doesn't want to buy Muhoroni Youth?
There's somebody who doesn't.
There must be somebody somewhere who wants to buy Muhoroni Youth.
Tena shida ingine ya nini, team mingi za Kenya, zingine ni community team na zingine ni ziko under CSR.
Najua.
Ziko under kampuni fulani. Alafu zingine ni kimilionea fulani tu kiliamua nini na with the motive. Uko hapa hivi umekuwa kwa ligi over 20 years na hujai shinda na unaweza kumaintain, na labda hatuna evidence za other source of income na tunajua pia hizi gate collection tu kuna timu zenye zinaokota vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Timu kama ya hiyo yenye imetajwa haiwezi sema ati inalikuanga na gate collection inaweza tosha ku treat player amepata injury, kulipa coach pesa poa, kulipa player, kufuel gari, kulipa driver, ni ngumu.
Everything. Yeah.
So sometimes kukua na team kwa Premier League, uko na team, si ndio? Hii team of course by playing Premier League iko inaingia kwa mabet site.
Yeah. Camp.
So wewe unaweza tumia hii ng'ombe yako, of which ni team, kuimilk na kupea extra income. Wewe tu tung'ang'ane tubaki kwa hii ligi, lakini tutajua vile hii presence yetu kwa hii ligi na kukua na some nini jina yetu pia kwa hizi betting site itatuletea do,
But there are some teams that are surviving now. I bet now I do that shit.
kwa sababu labda wako na vitu zingine zenye ni legally
Ni kwanza haki.
Like mi nitashinda nikiwaambia kitu like Hakuna okay, najua mnataka ile perspective yenyewe bad things ndio itafanya kitu like kuwe kubwa ama itrend ama anything, because niambie the likes of Gor Mahia wakati alikuwa anasponsoriwa na SportPesa,
accepted.
Anako.
still now hawafanyi hiyo shit. FC hawafanyi hiyo shit. Police hawafanyi hiyo shit. Name
Unajua unataja watu wanajiweza wewe.
Hawafanyi nini?
hawafanyi hiyo kitu. Okay.
Please.
Kuna teams zenye zina survive na zifanyie kitu hata kama okay, hata chana na hizo zenye nimesema. Maybe kuna zenye sitapata, sitakuwa na hizo ile example za kwa name, but they are surviving. But guys, leave about all of that.
Of course.
We need a solution to it.
Solution nayo ni moja. Hizi team zenye ziko owned na individuals kwanza, kukue tu na so very harsh guidelines za ku nini hizi teams, kwa sababu team inaowniwa na mtu mmoja inamaanisha ni one person ana pull strings.
Yeah. Zaku? Yeah.
Yeye ndiye anaweza kakupea contract, yeye ndiye anaweza terminate, yeye ndiye anaweza kanini. Msipoleta results anaweza wafukuza wote.
Yeah.
Si team ni yangu, kwa sababu sipati profits at the end of the day.
True.
So vile tulisema in our first match fixing video yenye tuliongea hapa over 40 minutes, tulisema hivi, hizi team zifunguliwe kama company LTD, of which FC iko in the process, si ndio?
Wow. Yeah.
Ikishakuwa kama company inamaanisha kwamba kutakuwa na shares, kutakuwa na shares.
Yeah, you can see vile zinaingia na vile zinatoka. Yeah.
So once kuna shares inamaanisha Kudus kama ako na 10K na anataka kuinvest hiyo 10K yake, anatafuta, anasema, oh, FC, maybe Shabana, maybe Gor wanacheza poa, wanapata gate collection, wanauza players, meaning hii team ina make profits, wacha ninunue shares za 10K kwa AFC Leopards.
Yeah. Yeah.
After one year tutakuja, tutaenda meeting yetu ile ya financial, ya kufunga financial year, na tupewe dividends zetu as profits.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu imeshikilia mahospitali, ndio kitu imeshikilia makampani zingine, shares, hata Safaricom, shares, shares, shares.
Yeah. True. Yeah.
Lakini sasa unataka kuniambia mtu mwenye ametoa do yake atashindanga akienda losses, na kuna vile anaweza rudisha hizi do na kufix match?
Yeah. And kama unataka kuingiza do kurudisha interest yako, and ukarudisha mahali pengine.
Enda ukafanya biashara ingine.
Kudus, do you have a solution to it?
Msiseme tu ati sijui nini.
Ama do you have an idea you can give to the teams?
Mimi naweza sema I'll use our neighbor Tanzania. Mimi sijaelewa kwa nini tuko na matimu mingi na zilipi, na hata kuna zingine hata ziko Premier League. Kila season kila team naomba ingekuwa inatoa long term plan ya hiyo season. Venye hii ndio itakuwa inatoka. Mkikosa acha naona kama Tanzania timu yote iko Premier League.
Yeah.
Mnapatiana long term plan. Ikipatikana hamna do, shukeni ligi.
Thank you.
Msituletee umaskini.
Sio tutaki bana.
Hiyo ni kweli, yeah.
Hii ni ligi bana.
Yeah. So najua hiyo okay, division okay, NSL inafanyika huko huko kwao.
Sasa mimi ningeanzia tu hapo.
NSL huko kwao.
Iko
NSL huko kwao sasa siko sure, lakini Premier League ya huko kwao.
Iko hivyo.
So unaona hadi matimu za huko hadi huko kwao ziko less, ndio?
Yeah.
Ziko less hadi kuliko zetu kwa sababu nyingi.
But that can be an idea of reduce the budget.
Bana. First of all reduce kwa sababu si kila kampuni. Kwanza kuna team imekata hadi imepigwa na FIFA tena, mbona tena imepigwa FIFA ban transfer.
kama unijui jina,
Team manze, acha tu hata
Achana.
ucheki, wachana na wewe.
nimeachana na wao.
Tutawataja tu, kwani tunaogopa?
Kwa sababu kwanza alafu sasa mimi kile kitu hadi ilinibona hiyo team ni legend, ni ana nini?
Kama ma legend wakapotaja hiyo team ni gani? Hiyo team ni gani?
Hii ni legend bana.
So
Legend kwanza ni wewe manze ndio na mimi kwanza.
news reaching my desk inasema ya kwamba team Sofapaka, Sofa Miau, Batoto ba Mungu wamebaniwa.
Wow. Tuendelee na solution.
Mimi sasa naweza sema first of all kila team ya Premier League kwanza itoe nini? Tuanze kwanza na Premier League. Achana kwanza na NSL. Tukisema kwanza tutakuwa tushaanza kutoa toa matimu fulani.
President wao anaitwa Kalewa.
Yeah.
So tuanze Premier League, hiyo ndio hakuna, mimi sioni kama kuna solution nyingine.
Hata financial statements, by the way.
Tutoe hizo unaona hata kama tuseme hata kampuni ama nini, kuna makampuni. Hadi unaona Sofapaka tunasema nimeona imepata sponsorship kazi ya Kosea, si ndio?
Leo
Lakini unaweza kuta bado tu huyo jamaa tu bado anatafanya tu bado mambo yake. Mimi bado simuamini bana.
Because like naingizia huku Kalewa ni za Congolese.
anaitwa Kalewa, ni Bakulutu.
Hata simu.
So like to me, umemaliza statement.
Jamaa bana ananiboa. Sasa naweza sema hiyo sasa ndio mimi naona permanent solution.
Okay.
First of all tupatie na double alafu tukienda hivyo. Hiyo sasa mimi naona ni long term plan.
Yeah.
Hizi zingine tunaweza zileta sijui ati hatuna pesa. Kwanza tuanzie na hatuna pesa sijakataa.
Yeah.
Lakini kama hatuna pesa ni nini na hiyo si hatuna nini tutafanya? Kata team Yenye iko nayo ibaki. Tukiwa matimu 16, tukiwa na matimu 14, tutacheza bado.
So yeah, tutaicheza bado by the way. So me I feel like first thing, unaona vile mnachukua hizi mapetitions ya mnachukua sijui mwenyewe mkapeleke kwa parliament, sijui ati yeye a retired sijui politician ama whoever who was in the government anapatiwa doa, sijui ati itolewe. Chukueni petition yenyewe ya how you gonna save, how you gonna find a solution and take it to and how you gonna find ways of solving this problem of match fixing to the parliament. Mwene muamend huko laws zenye zitatusaidia, because like somebody like Matasi is gonna run away from this thing.
By the way. Walai. It's gonna run ama he has already run.
Ata escape tu.
It is about, and because gava because like there's no law yenye in Kenya yenye ina nini match fixing,
Isha bana. Hakuna.
Lakini Manu, mi sioni kayo ni hiyo hata tunafaa kupea gava.
yenye ni punishable. And
Gava acha ishughulikie vitu zingine.
Si ndio?
askia tunaanzia hapa hivi.
Hii ni kazi ya FKF.
FKF hata yenye ana solution.
Once unajua, si unajua rules za FIFA msee.
Si wako na bili yao ama si wako na constitution yao?
Sijakataa, but ni style ianze kwanza hapo wapeleke petition huko.
Si unajua rules za FIFA.
I know that, but they need to,
Gava ikiko involved hivi kidogo tunabaniwa.
Ban.
sijakataa, but wanahitaji kutafuta nini solution to it hapo hivyo kwa parliament.
Good. Kulikuwa na madhambi mingi zilikuwa zinafanyika kwa athletes wa kukimbia. Walikuwa wanakuwa accused of doping. Ile kumeza madawa za kusisimua misuli, unakimbia kama nduthi.
Yeah.
Na kukaletwa bodi ya kuchunguza hizi vitu inaitwa National Anti-Doping Committee yenye wako rada ile once umeregister as an athlete, kwanza unaleta your medical records zenye hao walikuwa hapo ukinini ukifanyiwa the
Doping institution.
Yeah.
test. Si ati unaenda unaprintiwa nini kijijini clinic unaleta, no, ina very transparent medical.
Sijui nachukulia
Ndio ile siku yenye watu kunakuwa na allegations watacompare receipt.
na okay.
So pia kwa futa kutengenezwa tu ka department ka kudeal na hizi madhambi zote.
Na sport tribunal
It sports tribunal naonanga imebant siku zote, imebant kubant kwa sababu dhambi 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 dhambi
inakuwa imelalisha.
Mimi naonanga hii
dhambi.
Wanastahili wachunwe.
kitu inaanzianga pale hivyo juu. Kuna mtu naona pale. Na hadi ni wana ya, okay, mimi kulingana na mimi.
So we need FIFA to come and help us.
Mi kesi ya Matasi ni kama imeisha. Unaona hata venye FIFA imeingilia Muhoroni. Wallahi, nilifurahi bana.
Yeah, we need so FIFA to come and help us.
Kwa sababu si FKF yetu sijui ilikuwa imesema sijui match ban ya sijui game ngapi.
FKF
Sasa hiyo ni solution.
umbo ulimbwende tu.
Hiyo ni solution.
90 days.
Hata mimi hata nilikuwa naomba hata ninge support Dan, tungeitupa huko sijui ianze ma regionals bana.
Yeah.
Regional ya nini?
Ianze tena.
Hatutaki kusikia anything yenye iko involved na huyu chairman. In case you want to come back, itabidi huyu mtu asiwahi kuwa in.
The guy will resurrect.
Ata resurrect tu, huu ni mwanabiashara.
Ata resurrect tena.
Atakuja tu na tactic ingine.
That's yeah. So yeah.
Ban them kwenda kabisa.
So to jump into the Nyanza Derby.
Tuanzie wapi? Tuanze asubuhi ama tuanze saa 10 kupanda?
So guys, Sylvester Owino scored the only goal against Shabana FC at Gusii Stadium, where Gor Mahia won by 1-0 full time.
Tuanze saa 4.
What do you have to say that?
First of all, I think mnaweza ni correct if I'm wrong, but this was the biggest derby ya this season.
East and Central Africa.
Entertaining.
This season, wacha wewe na Eastern Central Africa gani?
Ayo, kitu ilikuwa kama wewe umeona Yanga na nini wanafika 6 6 Gusii.
Ai! 6 aje?
Asubuhi.
Gusii, najua 6 7 watu walikuwa Gusii.
6 bana. Saa 4 grau ishajaa.
Saa 4 ground imejaa, una watu laini.
Grau imejaa bana.
So me I think
Hey.
Okay, but before tufike huko, tuanzeni na hiyo match. How do you feel about the match? 1-0 win for Gor Mahia.
Oh, acheni.
For Serikal, for the mighty Kogalo.
one, the match was delayed. One, the match was delayed for 1 hour.
The greatest team in Kenya.
Ah, Manu. Manu, Manu. Relax, relax.
Lazima mnini ati Gusii kutoki point.
Congratulations. Nimekubali.
Gusii kulitoka point. The first team
Hakuna mtu
Ni vile hawakufunga Gusii.
come out from that. No. The first team to come out from Gusii with a goal and a clean sheet and
Ingetoka point.
And 3
3
And 3
points.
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 Ah, congratulations.
Umesikia?
Cheki Alan.
Congratulations. Kichwa kama teke.
Alan, pea tu applause ya Gor for the sake.
Kogalo!
For the sake tu juu ya Manu.
Mlinikashifu hapa.
Congratulations.
Mlinikashifu hadi leo mmeshindwa kutoa points.
Congratulations to God.
Eh?
Sawa. Gor Mahia waliperform vizuri.
Na nikawaambia Gor Mahia.
Ai.
Migori iko hapo, all the nini ziko hapo karibu. Fans walitokea manze. Eh? Na tuko show. We can do that. Tunawatuma huko, endeni mkafanya hivyo next season.
Lakini mimi naweza sema
Dan ongea, Dan ongea. Najua umekasirika.
Sijakasirika.
Okay, Kudus ongea.
Mimi nafurahishwa.
Acha Kudus ongea. Kwanza relax, relax, najua umebonda.
mimi naweza sema bana Shabana bana waliangusha bana.
Nilie.
Dakika ya 80 hamjui kudefend corner.
Maybe it was a bad day in the office.
Bana, kuna bad end. Uliona hiyo corner?
Niliona nini inaitwa intelligence.
Hakuna mtu ana man mark Sili bana.
Inaitwa intelligence. The guy, everybody alienda akaendea ball hapo mbele, the guy waited for the ball hapo nyuma.
Bana, bana, bana. Tosha.
Na ndio hiyo kocha wetu alikuwa anasema hiyo timu ni ya sio kupura, kushoot shoot from nowhere.
Kwanza huko Chare kwanza aliongea vibaya. Si niliwaambia game ya Shabana ni gani?
Anyway, hebu sema
Nikasema oh. Niambia game ya Shabana, wezi. Tunaona hadi kocha wenu alisema Shabana yenyewe hata hawajui venye hata wanacheza.
they don't know what they do.
Na sisi au
Walisema Shabana yenyewe juu hata venye
yeye anajua vile hao wanacheza lakini hao hawajui vile hao wanacheza.
Wanacheza.
hajui bana. Na akawapigia yuko huko.
Anyway,
Mimi naweza sema mimi naona ni deserved win from Gor Mahia.
Yeah.
Na okay, hatujafika bado kwa mbwembe mbwembe, lakini Shabana mambo yao ya hii season imeishia hapo.
Wasahau Premier League. Hamwezi niambia timu imetoka relegation last season huko NSL ilikuja ichukue after one season.
Ishaisha ba.
Mlisikia wapi? Dan hebu ongea.
Hiyo mambo ishaisha ba.
Congratulations first of all to Gor Mahia.
Thank you. Thank you.
Congratulations to Sinisa Mihic.
Thank you.
Congratulations to each and every player.
Thank you.
And
Congratulations to the fans who went there.
congratulations to the fans.
Yeah.
Everybody who appeared.
Even after all that happened to you, the thing that ni mbaya,
Hooliganism. Manze.
Bye.
manze mulitoka na point 3.
Sure.
So it was a deserving win after all the atrocities that they went through.
With all that after your pressure bana.
Yeah.
Gio game was delayed for 1 hour 30 minutes.
Hiyo game ilicheza like 4 hours.
Mkafika late. Mkafika late so.
So manze Gor, hapo mlipona.
Si tulipona?
Congratulations.
Lakini mi acha niseme, unaona mi I feel, unaona
Kwani ni ulimi ina slide.
Ah, ngoja,
hizi high, hizi ma hata kama tunasema zinaitwa high end matches ama hizi zinahitaji officiating ya high like experience refereeing.
Yeah.
Usilete mtu mwenye amepiga game.
Kwani huyo referee alifanya nini?
Kuna concerns about the decisions alimake, most of them.
Hapana bana. Kuna, unaona kuna referee mwenye referee sijui kwenda sasa jina yake.
Okay,
Kuna referee mwenye aliref game ya
okay, relax, relax.
Ule game ya?
Were the nini the official, the final decision of the referee biased to which to go
to both teams.
No, concerns zili arise from the Shabana's camp, but they lazima ucomplain.
Shabana ndo uko home, of course. I feel like referee akiwa kwa wenyewe ndio anakuanga na pressure yenyewe, I need to favor that team.
Hapana.
I ever like
Sasa unaleta match fixing.
Mimi toka hapo.
si match fixing hiyo. Like kuna ile pressure yenye una feelingi.
Asijakata pressure.
Cheki Shabana ililalisha.
Referee ni referee.
Hata mcomplain refa walifungwa fair and square.
Mi hata tuko walai. Mi ni kusema tu nimesema.
Anyway,
Lakini walifungwa bana. Ile nao ni bao.
Shabana walifungwa fair and square, and that was karma biting your nini.
Ile nao ni bao. Ni kuongea vibaya.
One, kuongea vibaya, kukosea Gor heshima. Leo acha tu nikuwe side ya Manu, kukosea Gor heshima, kuongea mbaya, alafu kukua violent for no good reason.
Hapana, hao ndo walianza vita.
Alafu mnaambiwa wewe ulikuwa huko.
Mimi naenda tesha Shabana bana. Ya, ngoja, si
Kwanza alikuwa anapanga
Wewe ulikuwa huko.
wao walikuwa ngoja.
kuenda.
Wewe ulikuwa huko.
We Kudus, whatever you want to say from now, ufikirie
Tukienda
Kanyangia.
sana. Ufikirie sana.
mimi naweza sema tukienda hadi unaona game yenye ilikuwa Machakos FC na Shabana.
Ufikirie sana.
Tuliallocatiwa stands. Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
So because tumeextend hadi kwenye mpigane. Okay. Ni ku reason, tuna reason na vile unataka ku reason.
Sasa first of all, si kwa nini hamwezi kaa kwa stands yenu?
Tuna reason vile unataka ku reason.
Nyinyi mmepatiwa stands yenu.
Okay. Ndio hii ndio nilikuwa before nini tuanze pod.
Mi hata ni
Sikia, before tuanze pod, niliuliza Dana nikakuuliza. Dan was the nini the judge. Nikamuuliza game FC na Gor. Go FC walikuwa wameextend hadi kwa stands za Gor. Mlisikia mafans wa Gor wamepigana?
No.
Yeah.
No.
Lakini
There was some good maturity huko.
Yeah.
unajua mi naona, unajua Gusii mi naona ndio ikue.
No.
By the way, kuna acha ni reflect.
Acha nikwambie, Kudus, wewe nikuulize kwa mtaa. Nini mgeni akuje amekaa kwako, utamtoa hapo? Utamtoa hapo?
Awe.
Hawezi.
Acha sasa nikwambie kuna team fulani Europe, sijui kama naweza itaja.
Ni chuki like.
Kuna team fulani Europe, watu wawili wa ilikuwa game ya Barcelona na team fulani, watu wa Real Madrid walikuja hata out pia watu walikuwa tu wachokozi.
Taja tu.
Okay, kama
Wanakuja wanaketi katikati ya watu wa Barcelona.
how sure are you one of those friends, one of them? Mimi game ya Gor na FC, dan nilikuwa nimeketi wapi?
Tutasaidia tu FC.
Na nini? Unless
Lakini unajua pia huko umevaa jezi.
it's not all about kuvaa jezi. It's not, of course, it's not all about kuvaa jezi, but to mature, we are grown ups. Okay, hapo sisi muulize, mimi sikuwa nashabikia Gor sijui ati washinde. Bro, nilikuwa nasikia utamu ndani, but sifungua
Kwa nini? Kwa nini?
Haiwezi toka.
roho.
Hadi mimi bedhi, hata mimi kando yangu, hata mimi nilikuwa na mtu wa Gor kando yangu.
Hawezi ama hawezi fungua roho. Sikia, hawezi fungua roho, but usianze chokozi huko. Na hata ukianza chokozi, I hope and then nini wa prevent that war.
Lakini kila mtu tu akae tu kwa stand zake.
Because alafu tena tuliambia sikia, tuliambia nini management
By the way,
Ya Shabana.
ya Shabana, chukueni game ileteni nini Nyayo.
mimi nao nimekubali.
Angalia mpaka huko manini zinaanguka. Ziko nini hizo?
Hizo hizo margrills hizo.
Hizo manini manze karibu wasee wa kufia hapo manze.
Grills bana. Watu 72 wamekuwa injured jo.
However guys, tupendaneni manze. Tupendaneni. Be your brother's keepers manze. Usifurahi like wakati msee anaumia. Sijui football is a unifying factor manze. Tupendaneni. Leo utakuja huku, kesho mimi nitakuja kwako. Ni welcome vizuri manze.
Kuna home and away.
Yeah? Isikuwe like
Wataenda kunaitwaje?
And all through mimi naweza sema hii manze tunarudisha wanzee watu grau. Hii haifurahishi bana.
bana. Sasa mimi niambie nini, niambie. Mimi ndaenda kuambia nini watu wenyewe like guys, naambianga msi, twende grao, twende game.
Hey bana. Kuna game ya FC na Gor.
Twende game. A game FC na Gor imekuwa safe siku hizi manze.
Ndio nipigwe.
Na ndio game ya Shabana bana.
Like hata leave about game FC na Gor na Shabana na Gor ama Shabana na FC ama whatever. Game yenye ni ya Posta Rangers na Talanta itakuwa ngumu kumwambia akuje grao. Because atakuwa na ile fear ya na nikienda kumilia huko.
Tear gas.
Na nilikuwa nakwambia my mama anajuanga FC na Gor timu kupigana na mawe.
Ai, wewe wacha. Kuna mi kama oh, hii weekend kwanza tunaenda kwanza kupiga Gor.
Tunaelekea hapo.
Sasa unaona kama saa hii, unaona venye Simkoro obvious atakuuliza unaendeleaje? Alafu asikie unaenda game hata unaambiwangwa kama hii yenye tumetoka. Si kulikuwa na kiosk fulani ya Salasia na nini?
Manze,
Unaambiwa ukienda huko wenyewe jichunge.
you know, like unashindwa vile utaambia mse, shtukia grao manze.
Anawaambia kutakuwa sawa. Utamconvince bana.
Manze isikue na wewe kama unaenda acha kuchokozana, utaumia huko.
Utamconvince aje? Lakini FKF akona mchezo.
Utaumia huko. However, I feel like Shabana mbona kuna masiwa zenye wanaonekana ni kama magunzi.
Toko grao bana.
Kuna rungu fulani inaweza kangoa mtu mgongo. Rungu ya jembe.
Lakini unajua pia, lakini pia hawa wasee pia wanafaa kuwa tu watu neutral au ma steward. Kwa sababu hadi hao ma steward ni kumaanisha hata hao ni die hard fan wa Shabana ama ndio wapige
They should,
Iko sawa, iko tu sawa.
msee.
Steward anakuanga wa kila
yeah,
Wa team.
team inafaa kuwa na steward wao.
but you're supposed to maintain.
But kazi ya huyo steward ni ku maintain players wow. That's why mnachukuliwa from among yourselves. So kama tuseme ni game ya Youngshine, Manu anaweza kakuwa a very good steward kwa sababu anajuana na Youngshine for example.
Yeah, I know.
Anajuana, so in case Mjoro mwenye ni fan wa Youngshine alete vurugu, wewe utajua vile utamtuliza.
Alete vurugu, yeah, atulizwe. But then that's what FC and Gor normally do, yeah.
Hivyo ndivyo kuna kuaga. Lakini sasa kama huyu steward
Si experience.
Piga huyo!
anasema kanyaga aje, wewe unafaa kutuliza huyu.
Kanyaga! Lakini maybe alikuwa anaambia Imbali akanyangie nani?
Wacha, wacha.
Hakuna.
Mshira.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Hiyo ilikuwa mbaya sana.
Shabana by the mambo yenu imeisha.
Any, yes.
Patani next season.
So tukimalizia, what do you think about kwanza Gusii Stadium? Kwa sababu before the game kulikuwa na so many concerns about the stadium itself.
It's not in good standard manze. Ni manini tuko.
Kitu inashikiliwa inaenda na wewe.
Eri, lakini eri wa kushinda sisi na nyinyi.
Haina shida, but at least viwanja watu na book
Yeah.
Standard bana.
zinakuanga up to standard.
San.
Kuna mtu by the hata alisema, okay, nilikuwa nasikiza mwenye amepatiwa, kuna owner. Si owner. Kuna mtu amepatiwa hiyo kazi leo amepatiwa, I think so newly appointed mwenye atasimamia hizi ma steady.
Si huyo ni manager.
Yeah.
Alisema hiyo game ya Shabana ni Shabana ndio iliforce, ni kama ilikuwa ina Sasa FKF ikasema
They felt the atmosphere will kill Gor Mahia. Whoa. Whoa.
Wakapatiwa benefit of doubt wa host hiyo match, lakini naona pia waliassure FKF security ya Gusii
Ya mafans, ya
Hapo FKF
itakuwa sawa.
maplayers.
iliingizwa box.
So mi hata naweza sema kwa sahi Kenya grau zenye ziko sawa, Nyayo, Kasa, ile talanta inatengenezwa, hakuna grau ingine.
Na Ulinzi bro,
Na
Ulinzi.
Ulinzi jaribu kuingia na drink.
Ulinzi.
Wacha hata kupigana.
Na Ulinzi 4.
Hata maji tu.
Alafu unajua watu wa Shabana hata walianza hooliganism manze, hata mnaanza kwa makarau tu.
Hata maji.
Walianza kwa makarau huko wakaleta vita.
Wameai ng'oa maviti huko nini Ulinzi Sports Complex.
Wakang'oa mavita bana. Ni vile hawajapigwa ban na FIFA. Hii adabu mnafaa mshike bana.
By the way Shabana
Mnastahili mtolee tu points ngapi? Ngapi?
hata 15.
Tusita tu, ale kile tu kuchunwa tu, kale ka kuchunwa.
Mshike tu adabu bana.
Kadogo tu kale leta tatu, wakiongeza tatu,
Wewe tulia wewe.
Bana.
enda basi misbehave.
Sumeguza mbona umeguza maji baridi?
Sasa unaona vitu kama hizo. Alafu hiyo game, alafu sasa hawakatoa points, hiyo story ikaisha. Nilisema kama wakafainiwa. Mimi hata sioni kama hebu unafaa
Wakaboycott, unajua after hiyo waliboycott away matches.
Ama fine.
bana.
Alafu sio fainio hizo milioni 3.
Acha tuone.
Alafu unajua bado hiyo game bado alilia nini? Referee.
I cannot understand the way unalia referee and the atmosphere will always be behind, like pushing the referee to make the
Wanashindanga hiyo. Hata hii. Kwani ni wenu?
Mimi ndasema tutengeneze watu watengeneze tu stadium, waache tu mambo mengi bana.
mistakes to favor you. However, like, okay, Gusii is a good ideal over nini over stadium yenye. Na by the way walifunga roof.
Kuna rufi imefungwa, ni mbwembwe
Gani kwanza wa gate wako nayo?
Ati gate.
tu, ni mabanta tu.
Wako na gate, wafunge gate kwanza.
Anyway, to me I urge the management of Kisii.
FKF. Mimi hata
The
County government.
county government of Kisii manze, changamkeni manze before the start of next season. Ko tumeshatengeneza, tumerenovate Gusii into a good stadium that naweza ringa na. Anyway, my name is Manu. Is a wrap up for us. Yeah.
Tumefunga mjengo. My name is Mr. D.
Me I go by the name Kudos_Don pale hivyo Instagram, Twitter, YouTube.
Yeah.
Ndio mambo yangu.
Subscribe kwa channel ya Kudus.
Na ni Homeground Podcast by the way pia.
Yeah man.
And to all the ladies, to all the men, sort yourself.
Tumefunga. Adios.
Funga hiyo kitu Alan.